Ni mchana mwema mpenzi mtazamaji wa runinga yetu ya Pendo, hujambo popote pale ulipo. Karibu kwa taarifa tulizokuandalia wikendi ya leo. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Ni afueni kwa wakazi wa Ingote katika kaunti ya Kakamega. Hii ni baada ya serikali ya kaunti hiyo kuwatengea shilingi bilioni 10 kwa ajili ya kuwajengea kivukio eneo hilo. Gavana wa kaunti hiyo Fernandes Barasa amewahakikishia wenyeji kuwa fedha hizo zipo na huo ujenzi unalengwa kukamilishwa chini ya miezi 8 ijayo.
Tunafanya maendeleo in every ward. So leo tunakuja kuzindua rasmi ujenzi wa daraja hii, na tumeambia contractor achukue miezi 8 atoka amemaliza hii kazi hapa. Sawa sawa. Kwa mwezi wa 6 mimi nitarudi hapa ili kuzindua rasmi daraja yetu ya Munduma. Nikurereko milioni 10 hii daraja. Na vijana wetu ndio watakuwa wanafanya kazi hapa.
Na tukisalia katika kaunti ya Kakamega ni kwamba uchaguzi mdogo eneo la Malava katika kaunti hiyo umewavutia wagombea 9 ambao walikabidhiwa vyeti rasmi na Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini. Na jukumu lao sasa kuu ni kufanya kampeni zao kwa wakazi eneo hilo. Ushindani mkubwa unaotarajiwa kati ya wagombea hao akiwemo David Ndakwa wa DAP Kenya, Seth Panyako, Erika Busieka wa DCP, Shivakale Bruce Jason wa EPP, James Shinyachi Angatia wa DPU, Benjamin Nalwa wa Nopeo, Job Manyasi wa DNA, George Oyugi wa PDU na Wilberforce Tuvei wa Kenya Moja.
Dakwa for ID number 1158357.
Let the best candidate win, and I know I'm the best candidate to win this seat of Malava as an MP.
The moment the people of Malava have been waiting for is now here with us. I'm vying as Wilberforce Tuvei on a Kenya Moja Movement Party. As the name signifies, Kenya ni moja.
Kwa niwaomba wale waliotutenga sasa wameshikana huko nje, wanajiita muungano wa upinzani, kuwatoa wale ambao kwa miaka mingi hawajua kuwa ndani ya serikali na wamedhulumika.
Tunataka kuongeza sasa moto kuanzia leo, na bado ndio watasema mambo mingi, kwa sababu kuanzia sasa hivi moto itakuwa zaidi.
Na mtazamaji, tukielekea katika kaunti ya Busia kwa taarifa ambayo tumeandaliwa na mwanahabari wetu Victor Danya ni kwamba katibu wa Wizara ya Vyama na Biashara Ndogo Ndogo Susan Mangeni aliwaongoza wakazi wa kaunti ya Busia kwenye maadhimisho ya sikukuu ya mazingira, kauli mbiu ikiwa upanzi wa miche kuafiki ajenda ya serikali kupanda miti bilioni 2 ifikapo mwaka 2030. Akiongoza sherehe hizo eneo la Bunani, eneo bunge la Funyula, katibu huyo aliongoza shughuli za upanzi wa miti tofauti ya matunda kutokana na umuhimu wake na kuwahimiza wakazi wa Busia kuimarisha juhudi za kulinda mazingira. Naye katibu katika Wizara ya Mipango Boniface Makokha aliunga mkono changamoto iliyotolewa na Rais William Ruto ya kuwatuza wanafunzi watakaokumbatia upanzi wa miti shuleni na hata nyumbani, huku seneta mteule kutoka kaunti ya Mombasa Miraji Abdullahi akiwataka wakazi hao kukumbatia miradi ya maendeleo inayoendelezwa na serikali tawala ya UDA.
Kwa hivyo tunajua target yetu ya Busia ni karibu more than almost 80 74 million target ya miti. Ukiona hizi milima zetu hazina miti kabisa, so zile sehemu ambazo tutaweza kuzingatia sana kupanda miti ni huko kwa milima, pia tuone tume really jaza miti. Miti ni pesa, miti inaweza kuwa school fees, miti inaweza kuwa chakula, na miti pia inatusaidia kuzingatia ulinzi wa mazingira yetu ili dunia yetu iendelee kukua na kunufaisha hata zile generation ambazo zipo sasa hivi na zile ambazo zitakuwepo hapo mbeleni. Sasa tunataka kuanzisha ule msisimuko wa ku make sure hatupandi tu, but pia maintenance pia inagharamiwa. So tunataka kushirikiana na watoto wetu kwa shule Kumbuka kitambo kulikuwanga na 4K club, na tumesema kama serikali we want to fufua hizo clubs zikuwe very active. Sisi tukikuja tunapeana facilitation kidogo hapa na pale ili hizi miti zifanye nini, ziweze kukua vizuri, wazitunze, wazilinde kwa hali mzuri ili ziweze kunufaisha watoto wetu wa sasa hivi na those other generations to come.
Ni kwamba tunapopanda miti tunataka kila mwanafunzi.
Na kwingineko ni kwamba maafisa wa polisi pamoja na wale wanakada wamefanya msako mtaani Korogocho jijini Nairobi na kunasa zaidi ya lita 1000 ya chang'aa zilizomwagwa na kumkamata mhusika mkuu anayetarajiwa kufikishwa mahakamani. Akizungumza baada ya operesheni hiyo, mkuu wa kitengo cha utekelezaji wa sheria cha NACADA Nicholas Kosgei alisema hawatachoka kupambana na pombe haramu. Aidha, alisema wanaofanya biashara hiyo hawataki kusitisha licha ya kuwaonya na hivyo hawatakoma kufanya operesheni hiyo.
Tulipata kuharibu kangara lita 1,000 na tukapata chang'aa lita karibu 100. So huyu tutampeleka kotini achajiwe, akuwe nini kwa koti so that charges ama mashtaka iendeleshwe. So hiyo operesheni tunasema kwamba itaendelea na sio vitisho na sio ukora ama nini. Serikali iko imara.
Na mtazamaji, wito umetolewa na wanaharakati wa kutetea haki za binadamu huko Pwani kwa serikali kutoa vizuizi katika barabara ya kuelekea kaunti ya Lamu. Aidha, wanasema operesheni inayoendeshwa na maafisa wa usalama eneo hilo inatumika kuwanyanyasa wafanyikazi na hata wafanyabiashara, wakitaka ikomeshwe mara moja. Na wamesema wamemwandikia waziri wa usalama Kipchumba Murkomen barua wakieleza masaibu ya wakazi na kusema wapo tayari kushirikiana na serikali kuhakikisha usalama eneo hilo.
Over a decade, the road has been subjected to closure between 6 p.m. and 7 a.m., causing immense hardship to the local population. This curfew-style restriction has severely hampered business operations, particularly affecting fishermen and small-scale traders.
Tunachokitarajia ni kwamba vitengo vya usalama viangalie ni vipi vinaweza kuimarisha usalama katika eneo la Lamu na vile vile pia kulinda wananchi bila kuwekea vikwazo ambavyo vinawazuia wao kuendelea kiuchumi.
Sisi tunataka kumwambia Bwana Murkomen, wakati umefika ufungue barabara ya Lamu Mombasa, Mombasa ya Lamu ifunguliwe ili tuweze sisi kama Wabajuni na kama wanati wa Lamu County uchumi wetu na sisi upatikane.
Hizi harasi zote zilizoko utaona kwamba twafanywa sisi. Leo imekuwa magari ya samaki hayaendi tena Kiunga. Mbona kule hakuna roadblock? Mbona kule hakuna, watu wanapata shida. Leo samaki kilo ni shilingi 900. Kwa sababu nini? Hakuna usafiri. Samaki wengi walikuwa wakitoka Kiunga.
Na tukisonga mbele na taarifa zetu ni kwamba katibu wa mipango maalum Ismail Maalim amewapongeza Wakenya wanaoishi ughaibuni kwa mchango wao mkuu kwa taifa kupitia fedha wanazotuma nyumbani ambazo sasa zimezidi mapato ya mazao ya jadi kama kahawa na chai. Akizungumza na Wakenya wanaoishi Washington, Marekani, Maalim amesema serikali ya Kenya Kwanza imeanzisha miradi idara ya diaspora inayoshughulikia mahitaji yao.
You have shaped through your hard work, through your remittance, and through your continued commitment, you have shaped the development and economy of our country. And the president categorically asked me to say thank you to you on his behalf for the good work that you are doing. For the first time, we have had enough representation at the senior level of government. We have a minister, and every county or district, if you may like, has a permanent secretary, a position like mine.
Na mtazamaji, kwa kutamatisha taarifa zetu mchana wa leo ni kwamba wandani wa Rais William Ruto huko Ukambani wamehimiza wakazi wa eneo la Kitui kudumisha umoja wakielekea ziara kuu ya Rais William Ruto katika kaunti hiyo kwa ajili ya maadhimisho ya sikukuu ya Mashujaa. Viongozi hao wakiongozwa na katibu mkuu wa chama cha UDA ambaye pia ni mbunge wa Mwala Vincent Musyoka huko Kitui Rural walikemea siasa za kikabila na chuki miongoni mwa jamii, wakitaja kuwa hatua hiyo inadhoofisha maendeleo.
Naona wakisema watakuja hata walete fujo, walete kelele wakati rais anakuja huku. Watu wa bodaboda mtakubali hiyo maneno? Sisi hatuna maji, hatuna mabarabara. Ndio sasa angalau tunajaribu kuyajenga.
President has decided to transform this country completely. Make sure that we have tarmac roads, make sure that we have electricity, make sure that we have the best stadium in Kitui.
Sisi hiyo maneno tunakubaliana nayo. Watu wa bodaboda, hiyo maneno tunakubaliana nayo. Sisi tunakaribisha rais, tunakaribisha rais.
Na hiyo area ambao wanasema it's a potential area that we must engage in a conversation, ndio tuweze kujua wanaweza saidika vipi zaidi how our cancer patients. Tupatie dialogue a chance, kwa sababu kwa sasa hivi serikali imeweza kujicommit implementation of this CBA program partially.
Na mtazamaji, kufikia hapo ndipo natamatisha taarifa tulizokuandalia mchana wa leo. Ungana nasi kwa taarifa hizi na zingine itakapotimia saa 2 usiku. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Mchana mwema.